Sitakuruhusu uwe na furaha. Kama nikipitia huzuni, basi na wewe utapitia huzuni. Na kama nikikosa, basi na wewe utakosa. I promise.
Au ni Suzi ndiye amenifanyia hivi? Lakini kwa nini anifanyie unyama kama huu? Nimemkosea nini haswa mpaka kaamua kunifanyia hivi? Mtoto wangu, kiumbe ambacho hakina hatia, hakijamkosea yeyote, kwa nini amekikatili nafsi yake? Ya Rabbi, nipe moyo wa uvumilivu. Naumia sana. Kiumbe ambacho nilikubali kukibeba kwa moyo wote, leo kimetolewa kwa kikatili, kwa unyama. Lakini lazima nikamuulize kwa nini amefanya haya yote, anipe majibu. Ndio.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me.
Oh, mama marehemu, naona unazurura. Haya, unaenda wapi?
Nimekufuata wewe Suzi. Nahitaji unijibu maswali yangu. Kila swali nitakalokuuliza, naomba unipatie jibu lake.
Naona umeshakuwa mwalimu mwenzangu. Aya, niulize.
Wewe ndio umenifanyia hichi kitendo? Umetuma watu wamekuja wamenifanyia kitendo cha kikatili. Ni wewe?
Kumekucha tena. Hivi Sandra, kwa nini upendagi kuacha watu wakawa na amani? Eh? Unapendaga marumbano muda wote. Hebu achana na mimi bwana.
Usijifanye kama uelewi Suzi. Nimesema nahitaji majibu ya maswali yangu. Kwa nini umenifanyia hichi kitendo? Na nimekukosea nini haswa? Au mtoto wangu amekukosea nini mpaka ukaamua kumtoa? Mimi najua ni wewe. Ni wewe Suzi.
Ndiyo, ni mimi. Mimi ndo nilofanya yote hayo. Umeshajua sasa. Utanifanya nini? Hivi Sandra, unajua maumivu ninayopitia mimi? Eh? Tena mshukuru sana Mungu kwa sababu wale vijana wamefanya tukio dogo sana kwako. Nilitaka ufe, upoteze maisha. Na labda nikwambie kitu. Hata ukitoka hapa kwenda kuambia ndani, sidhani kama kuna mtu atakuamini. Kwa hali hiyo uliokuwa nayo sasa hivi ya kupiga makelele, maana nimeshakufanya chizi. Na hapo bado nitahakikisha na kufanya uwe mwehu kabisa.
Si uje sasa? Na kuona unavyozulula ndani ya hii nyumba. Kama nyumba ya mamako mzazi vile. Mtoto wa kike. Unafurahi mwenyewe unavyoingia na kutoka muda unaotaka, au sio?
Tena ishia hapo hapo. Kwani mimi ni mtoto mdogo mpaka unipangie muda na utoka na ninarudi saa ngapi? Hivi kama kweli wewe unajua kulea, basi ungemuuliza John huku alipolala, lakini sijaona hata kumfokea.
Afadhali mtoto wangu alivyoamua kumpenda Sandra. Maana yeye moyo wake uko sehemu moja tu, sio kama wewe kiluka njia. Mara leo kwa John, mara kesho kwa King. Ha? Wewe. Au unahisi mimi sijui kama ile mimba ilikuwa ya nani?
Unasemaje wewe?
Suzi, mimi najua ukweli wote. Kama ile mimba uliokuwa nayo ilikuwa ni ya King, mpumbavu wewe. Alafu wewe na mama yako mkajifanya kuificha hii siri kwa muda wote huo. Na ndio maana nilishangaa. Hivi huyu John, mmesoma wote, mmecheza wote, inawezekanaje asikupende? Eh? Yaani ameshindwa kuwa hata na chembe ya upendo kidogo tu hata wa kusingizia. Kumbe kwa sababu anaijua tabia yako. Asante sana Mungu hajakuoa mpuuzi mkubwa wewe.
Acha kujifanya mtakatifu wewe. Kwani wewe mwenyewe mbona ulimchiti Tano ukaenda kutembea na mlinzi? Mwanamke mchafu wewe. Chakula anachokula Tano ukaenda kumgea mlinzi. Alafu bado unajifanya msafi. Wewe semeni, usisubutu hata siku moja. Ninakuita tena semeni. Unachokitafuta utakipata.
King, mi naona saizi usiku umeingia. Nilikuwa naomba nilale hapa kwako, alafu kesho nitaamka nitaondoka.
Hapana. Siwezi nikaruhusu ukalala hapa kwangu. Nitakusindikiza mwenyewe nyumbani. Unaweza ukainuka tuondoke.
Hapana King. Si unajua kinachoendelea kule. Sasa ukisema tuondoke wote, watakuhisi vibaya bwana. King, naomba basi unielekeze washroom iko wapi.
Ukitoka sebleni hapo, nyosha na hiyo kodro, choo kipo kulia kwako. Lakini baada ya kutoka chooni, utaenda kulala chumbani kwangu. Mimi nitapumzika tu hapa hapa sebleni.
Sawa.
Babe, uko sawa? Mbona umeingia kimya kimya?
Niko sawa. Nakuona umetoka kuoga. Utakuwa umechoka sana. Basi pumzika.
Mimi natamani dunia nzima tuishi mimi na wewe, tufurahie mapenzi tukiwa mimi na wewe.
Unaenda wapi sasa? Kwa nini usibaki na mimi? Usiondoke mke wangu.
Nampenda mpenda mdada mmoja mweusi kidogo mweupe kidogo.
Nani, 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 nampenda mpenda mkaka mmoja mrefu
Nani nani?
Hey, baby, come on. Sipendi kukukumbusha yaliyopita. I'm sorry.
Mimi natamani dunia nzima tuishi mimi na wewe, tufurahie mapenzi tukiwa mimi na wewe. Katika wangu mtima baby, urojani wewe, ndo maana ya mapenzi, mapenzi baby. Ah, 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 ah. Mapenzi ah, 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 ah. Mapenzi ah, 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 ah. Mapenzi ah, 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 ah. Mapenzi yeah. Nampenda mpenda mdada mmoja mweusi kidogo mweupe kidogo.
Nani, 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 nampenda mpenda mkaka mmoja mrefu kidogo mfupi kidogo.
Nani nani nani?
Wewe ndio mchawi wangu, kwa sababu nimefanya kila kitu, nimekusikiliza ili niwe na John, lakini mpaka sasa sijampata. Kwa nini umenifanyia hivi?
Tafadhali Suzi, chini ni mbali, niachie.
Aha, leo ndo unajua kama chini ni mbali, lakini kuharibu maisha ya watu uone kama ni hatari, si ndio?
Sio mimi tu kuyaharibu maisha yako, hata wewe pia umechangia kwa kiasi kikubwa maisha yangu kufikia hapa yalipo, kwa sababu kama sio mdomo wako kulopoka baadhi ya vitu na kumwambia Mr. Tano, haya yote yasingetokea. Puuzi mkubwa wewe. Rudia tena siku nyingine nikuonyeshe kenge maji wewe.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi na.
Mr. Tano, unatakiwa kuondoka sasa. Chukua kila kilicho chako, uondoke wewe na huyo mwanamke wako pamoja na binti yako, maana kila kitu kilichokuwepo humu ndani ni mali yangu.
Nilikuwa naisubiri sana siku kama ya leo ili tuone matokeo. Hivyo nadhani mimi ni mjinga kiasi gani na nimekaa kwenye biashara miaka mingapi? Unahisi sina elimu ya kutosha ya maisha? Unajihisi uko smart sana kichwani eh? Sasa nadhani hujui mimi ni nani, ila leo nataka nikuonesha kwamba mimi ni nani.
Hebu acha ngonjera zako bwana. Nimeshavumilia sana, lakini kwa sasa hivi sitaangalia wewe ni nani. Na hapa ndani hautaondoka na kitu chochote kile. Na sio hapa tu, pamoja na mali zako zote. Hutoruhusiwa kuchukua hata mia. Ondoka kama ulivyo.
Oh, okay, fine. Hata hizo 20% nitakuachia. Hebu mwambie huyu.
I'm sorry Semeni. Ile karatasi uliosaini ilikuwa imeandika kuwa utaondoka katika hii nyumba ukiwa mtupu kabisa. Na yote ni kwa sababu wewe ndio chanzo cha uvunjiko wa hii ndoa. I'm sorry.
Unasemaje wewe?